Kumtaja Roho Mtakatifu, endelea kumsema Roho Mtakatifu. Kuna vitu anavifanya, kuna vitu anavitengeneza. Yesu alipoondoka alisema ya kwamba ninawaachia Roho Mtakatifu, ninawaachia Roho Mtakatifu. Mbingu imetuachia Roho Mtakatifu, mbingu imetuachia Roho Mtakatifu, mbingu imetuachia Roho Mtakatifu, mbingu imetuachia Roho Mtakatifu. Rakoseke, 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 rakoseketere, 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 rabasheketere. Oh! Rabakoseketere bakosikatalaba. Ribande rebakashere bakosika. Rabasheketere bakasika. Ribande rekosika. Rikorabakaseketere baba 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 baba. Endelea kujiachia mbele ya Roho Mtakatifu. Endelea kujiachia mbele ya Roho Mtakatifu. Endelea kutengeneza mahusiano yako binafsi na Roho Mtakatifu. Endelea kutengeneza mahusiano yako binafsi na Roho Mtakatifu. Endelea kumwambia Roho Mtakatifu nakuhitaji wewe. Endelea kumwambia Roho Mtakatifu nakuhitaji wewe. Haya ni mahusiano yako binafsi. Haya ni mahusiano yako binafsi na Roho Mtakatifu. Anakutaka wewe uweze kusema na yeye. Anakuhitaji wewe uweze kusema na yeye.
Nikuona ufalme wako Bwana, nikuona nguvu zako. Ndio maana tumeacha vyote tumekuja hapa Bwana. Oh, tusije chokea bure Bwana.
Amen. Amen. Piga makofi kwa ajili ya sifa na kuabudu. Haleluya. Haleluya. Mungu awabariki wanasifa na kuabudu. Yeah, haleluya. Michael njoo hapa. Haleluya. Ngoja nikikumbuka Jumapili wakati tunaanza ibada alikuwa anaendesha sifa peke yake.
Nitakuja na hiyo clip
Yaani yeye analidi na kuitika peke yake. Haleluya. Kwa wiki kadhaa. Lakini leo hii angalau analidi, anaona kuna watu ambao wanambaka. Bwana apewe sifa sana. Bwana akazidi kutenda mambo makubwa kwenye maisha yako. Ulikuwa mvumilivu yako, Bwana akupe neema na kibali Yesu kwa ajili ya utumishi ambao umeufanya kwa mwaka na zaidi katika kanisa la Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
ukiwa peke yako, katika jina la Yesu.
Bwana aguse hitaji lako na mipango uliyo nayo, Bwana kaitimize katika jina la Yesu. Ninakataa kila roho zinazokufuatilia. Ninakataa kila nguvu zote ambazo na mishale yote ambayo adui anairusha ili usiweze kupenya katika jina la Yesu. Ninatamka mpenyo wa kiungu katika jina la Yesu. Ninatamka mpenyo wa kiungu katika jina la Yesu. Kwa moyo ulio nao, Bwana kafanye jambo jipya katika jina la Yesu. Bwana kumbuka uzao wako katika jina la Yesu. Bwana kumbuka ujana wako katika jina la Yesu. Bwana kuinue sawa sawa na uvumilivu wako. Bwana kuinue sawa sawa na moyo wako. Rabako seketereba, wala milango ya kuzimu isikushike tena katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wala roho za kifamilia zisikufuatilie tena katika jina la Yesu, bali wema na fadhili za Bwana zikaambatane pamoja na wewe kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu wetu wa mbinguni, mshangilie Yesu kwa ajili ya Bwana. Haleluya, haleluya. Amen. Haleluya. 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 Oh, haleluya. Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu. Haleluya. Kuna mtu mmoja moyoni mwake ana moyo wa shukrani. Kuna kitu ambacho anakisikia ndani ya moyo wake.
Ana moyo wa shukrani, anasikia shukrani, shukrani ndani ya moyo wake. Sijui ni nini amefanya Mungu, mimi sielewi, lakini moyoni mwako kuna kitu ambacho unasikia shukrani, unasikia shukrani, unasikia shukrani, unasikia shukrani, unasikia shukrani, unasikia shukrani ndani ya moyo wako. Unasikia shukrani, unasikia kuna kitu kinaimba ndani ya moyo kama shukrani, kama shukrani, kama shukrani, kama shukrani. Sijui ni nini, lakini moyoni mwako unasikia shukrani naimba ndani ya moyo wako. Rabakaseketere baba ribakasheketere bakosikataraba. Walipomshukuru Bwana, Bwana alifungua njia. Walipomshukuru Bwana, Bwana aliitikia shukrani zao. Walipovuka bahari ya Shamu, walianza kuimba nyimbo, walianza kuimba nyimbo za shukrani, walianza kuimba nyimbo za shukrani. Mshukuru Bwana kwa sababu ya matendo makuu ambayo ameyafanya juu ya maisha yako. Rikorabakaseketereba rabakasherebakaseketereba rabanderekoshekerebakaseketereba ibakaterebakosikaraba rabasherebakaseketereba rabasheketereba yarabasheketereba. Baba, tazama, ni miongoni mwa watu ambao wamekumbuka ya kwamba wewe umefanya, ni miongoni mwa watu ambao wamekukumbuka wewe, na ndio maana mioyoni mwao wakajawa na shukrani, wakajawa na shukrani. Ni kwa sababu wamekukumbuka wewe, ni kwa sababu wamekumbuka ya kwamba wewe umefanya, wewe umetenda, wewe umewezesha hilo jambo liende mbele, wewe umewezesha jambo fulani kwenye maisha yao.
Kwangu kila wakati, unakuwa mwema kwangu kila wakati. Umekuita wakati gani? Haijalishi muda gani? Wewe Bwana umekuwa ukionekana kwangu. Wewe Bwana umekuwa ukionekana
Hata kama ni kidogo ambacho Bwana amefanya, lakini moyoni mwako unasikia shukrani.
karibu yangu.
Hata kama ni kitu kidogo ambacho nakifanya, lakini moyoni mwako unasema Bwana, mimi sikustahili. Bwana, mimi sikustahili, ila ni wewe umenistahilisha. Wewe umestahilisha Bwana, wewe ndio umefanya kwenye maisha yao,
Ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana.
wewe ndio umeweza kwenye maisha yao. Ee Bwana, katika jina la Yesu, pokea moyo wa shukrani.
Unakuwa mwema kwangu, unakuwa mwema, unakuwa mwema kwangu,
Endelea kumshukuru Bwana, maana atatenda mengine zaidi ya haya, atatenda mengine zaidi ya haya, atafanya mengine zaidi ya haya. Maana umeonyesha moyo wa shukrani, umeonyesha kwamba Bwana amefanya na mengine atayatenda, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea moyo wa shukrani. Oraka seketere baba rikarabaka seketerema. Amefanya juu ya hilo jambo, amefanya hilo ambalo amelifanya. Kuna mengine yanakuja, kwa sababu umekumbuka ya kwamba Mungu ndiye mpaji, aendelee kukupa sawa sawa na hitaji la moyo wako, sawa sawa na shauku yako, sawa sawa na nia yako, katika jina la Yesu. Bwana kukumbuke, endelea kumshukuru Bwana, endelea kuonyesha moyo wa shukurani, endelea kuonyesha moyo wa shukurani. Hilo ambalo Bwana amelifanya, atatenda mengine zaidi, kwa sababu ya moyo ambao umeuonyesha shukurani mbele zake. Umetambua kwamba singekuwa Bwana usingekuwa hapo ulipo. Umetambua usingekuwa Bwana hilo jambo lisingefanyika, lakini kwa mkono wa Bwana na kwa neema ya Bwana ataendelea kufanya. Rakasheketereba rirabakashekerabakasheketereba. Amekuja kukushukuru wewe, amekuja mbele zako e Bwana. Moyoni mwake amejawa na huzuni, moyoni mwake amejawa na furaha, moyoni mwake amejawa na huzuni, moyoni Ni mwaka amejawa na furaha. Rakasheketereba. Wewe unaondoa huzuni, unatengeneza furaha, unatengeneza kicheko, unatengeneza amani. Wewe ni mtengenezaji, wewe ni mtengenezaji e Bwana, kwa moyo wako wa shukurani, yale yaliyosalia ukayatengeneze, yale yaliyosalia Bwana yatengeneze, yakatengenezeke, yakatengenezeke, yakakarabatiwe tena, yakatengenezeke tena katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, karabakaseketereba, kwa jina la Yesu. Bwana azidi kukutendea sawa sawa na mapenzi yake, sawa sawa na neema yake, na sawa sawa na kusudi lake, katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya. Rako katika jina la Yesu. Baba ukafanye kwa neema, Baba ukafanye kwa utukufu wako, Baba ukafanye kwa rehema zako. Baba, hitaji lake, moyo wake wa shukrani ukaambatane Bwana na kile ambacho amekusudia asubuhi ya leo katika maisha yake, katika familia yake, katika masomo yake, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana, ninaamini unafanya na kutenda. Amen. Mtu mmoja ambaye baada ya kuwa Yesu amemtendea, walikuwa wako 10, lakini wale 9 walienda jumla, ila mmoja akarudisha shukrani kwa Bwana. Akasema, Bwana, nimekumbuka ya kwamba wewe ndiye ambaye umenifanyia. Yesu akauliza ya kwamba wale wengine 9 wako wapi? Akasema, mimi sijui walipoenda, mimi sijui walipoenda. Lakini mwimbaji anaendelea kuimba, anasema ya kwamba hata kama umefanya jambo moja, lakini kuna mengi ambayo Bwana anaenda kuyafanya tena kwenye maisha yako. Wewe endelea kuamini kwamba Bwana amefanya hilo moja na mengine yanazidi kuja katika jina la Yesu. Yule yule aliyefanya jambo hilo, yule yule aliyekufungulia hilo jambo lako, bado yuko hai mpaka leo. Yule yule aliyekutetea kwenye magonjwa, yule aliyesimama na wewe kwenye ajali, yule aliyesimama na wewe kwenye familia yako, bado hajafa, yeye yuko hai. Ataendelea kukusimamia tena na tena na tena katika jina la Yesu. Aliyekuwezesha ukainua ukaweka msingi, huyo huyo atakuwezesha uweke tofali, huyo huyo atakuwezesha uweze kuwezeka, huyo huyo atakuwezesha uhamie kwenye nyumba yako katika jina la Yesu. Yule yule ambaye amekuwezesha ukaanza biashara ya kuuza nyanya, biashara ya genge, huyo huyo atakupeleka hatua nyingine. Mara anasema ya kwamba yeye ni wa viwango na viwango na viwango na viwango katika jina la Yesu. Ninaitamkia biashara yako ndogo ikawe kubwa katika jina la Yesu.
Nimerudi tena Yesu, nakushukuru, wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea.
Nimejua umenitendea.
Nimeomba mengi, umenijibu moja, umetutendea wengi, mimi nimerudi, yapo mengine bado, ila natambua thamani ya hili moja ulilonitenda. Wale wengine tena mimi sijui, ila nachojua kwangu umetenda. Wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Mimi ni Msamaria tu, mtu wa makabila mengine, wala sikustahili haya ulionitendea. Wengine sijui wanaona nini, ila mimi Bwana ninauona wema wa ajabu. Wenye ukoma tulikuwako, na neno lako halikufanya makosa. Wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Wenye
Sana. Haleluya. Amen. Leo namalizia kitabu changu cha Baba wa Kiroho. Haleluya. Tunamalizia leo series ambayo tumekuwa nayo kwa muda mrefu kidogo, lakini leo tunaenda kuhitimisha. Amen. Baba wa Kiroho. Na tumekuwa waaminifu sana. Wewe ambaye una smartphone kwenye group letu la kanisa, huwa tunajitahidi kutuma mahubiri ya kila Jumapili. Hakikisha kama una smartphone, nenda ukasikilize tena na tena na tena. Lakini pia tumeweka utaratibu. Tulisema ya kwamba njoo na flash au memory card, kivyovyote vile utamwona Mr. Itobela Lazaro yuko hapo, atakuwekea mahubiri uwe unasikiliza ukiwa nyumbani mwako. Amen. Hallelujah. Yeah, uwe unasikiliza. Ukihitaji video atakuwekea, ukihitaji audio atakuwekea, ili uwe unasikiliza mara kwa mara. Baba yangu Roho Mtakatifu, ninakushukuru kwa ajili ya asubuhi ya leo na kwa ajili ya majira haya. Baba, tazama, umeliweka hili neno kwa makusudi kwa ajili ya kanisa lako na taifa letu la Tanzania na watu wote. Baba, naomba hili neno likafanyike halisi kwenye maisha ya kila mmoja mmoja wetu, ambao Bwana leo tuko mahali hapa, wengine wanatusikiliza kupitia platform mbalimbali. Baba, kila mmoja ambaye atasikia hili neno likamtengeneze, likamfinyange, likampe hatua nyingine zaidi ya kuelewa na kutambua. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, Mungu wetu wa mbinguni, amen. Amen. Sasa leo kipengele ambacho tunakimalizia ni Absalom na baba yake. Absalom na baba yake. Disciples Community Church, tunatambua uwepo wa kalamu, daftari. Tulishasema hakikisha unakuja na kalamu na daftari ili uwe unaandika na kujifunza kama una changamoto ya macho na vitu vingine, lakini hakikisha unakuja na hivyo vitu. Baba wa kiroho ndo somo ambalo tumekuwa nalo, lakini subtopic au kipengele ambacho tutakiona leo ni Absalom na baba yake. Absalom na baba yake. Okay. Absalom ni nani? Lazima tuelewe ni tunapozungumza Absalom, tunazungumzia nani? Tunazungumzia nani? Absalom, jambo la kwanza, alikuwa ni mwana watatu, alikuwa ni watatu kuzaliwa kwa kipenzi cha kwa baba yake mpenzi Daudi, ambaye Daudi alikuwa ni mfalme wa Israeli na Yuda pia. Kwa hiyo tunapomzungumzia Absalom, alikuwa ni mzaliwa watatu kwa Daudi. Daudi ambaye tunamfahamu, Daudi ambaye alikuwa ni mfalme wa Israeli. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba Absalom alikuwa ni mtoto wa mfalme. Kwa leo hii tunaweza kusema kwamba Absalom alikuwa ni mtoto wa rais. Tumeelewana wapendwa, eh? Yeah. Na tunamwona Absalom kwenye Biblia akitajwa mara kadha wa kadha. Lakini tabia za Absalom tunaziona hazikuwa rafiki kwa baba yake. Kwa baba yake. Na kumbuka kwamba Daudi alikuwa ni mpakwa mafuta wa Bwana. Kwa hiyo Absalom alianzisha vita na baba yake ambaye alikuwa ni Daudi, pia ambaye alikuwa ni mfalme wa Israeli, mpakwa mafuta wa Israeli. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa tutamwangalia kipengele kimoja baada ya kingine. Na Absalom kisifa, kimtazamo, kwa kumwangalia, alikuwa ni kijana mzuri sana wa sura. Kijana mzuri sana wa sura. Yeah. Alikuwa na sura nzuri. Kwa leo hii tunaweza tukasema kwamba ni handsome boy. Si ndio hivyo eh? Wengine wana mbalimbali ni shome shome, si ndio hivyo eh?
Shome sijui kama nimekosea, sielewi vizuri. Lakini ni kijana ambaye alikuwa ni mzuri sana. Na Biblia inasema kwamba hakuwa na dosari yoyote ile kwenye mwili wake. Bwana tusaidie sana. Mimi ukiniangalia nikisimama unaweza ukaanza kutoa dosari. Kwanza nina matege na najivunia kwa sababu Mungu ameniumba nina matege mazuri tu. Haleluya. Bwana tusaidie sana. Yeah. Kwanza kuna mtu mwingine akishajiona na matege hata kusimama naogopa. Wengine wanaamua kuyategua. Mengine matege yanaenda hivi anaamua kila mpaka nachoka. Wewe ni asili yako, atarudi tu. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini kuna mtu mwingine Mungu amemuumba ana kichogo. Ana kichogo kimerefuka kwenda hivi nyuma kidogo huku. Anajaribu kwamba baba, si ningekirudisha kidogo angalau. Mungu amekuumba hivyo. Haleluya. Usije ukajidharau kwa namna yoyote ile. Usije ukajikinai na kujikataa. Kuna mwingine akichukua kioo na kuanza kujiangalia, yeye mwenyewe anaanza kujikosoa kosoa na kujiona hafai. Sasa kama unaweza kujikosoa kosoa wewe mwenyewe, walioko nje je? Sitakuwa ni hatari. Unakuta kuna binti mmoja anajiangalia anasema, hivi kweli jinsi nilivyo kweli nitaolewa kweli? Kuna mwanaume kunichumbia kweli? Sasa wewe umeshaanza kujitabiria kwamba hakuna mwanaume wa kunichumbia. Wewe unatakiwa ukijiangalia unajikubali. Wewe kuna mwingine anakuta na kanundu hapa. Unajua kuna wengine anazaliwa na kanundu hapa. Mpaka anafanya operation wapi? Umeumbwa hivyo. Lazima ujikubali. Haleluya. Kuna mwingine ana mwanya mkubwa tu, hata kucheka anaanza kuogopa. Unajipa taabu. Kuna mwingine ni mfupi, akiambiwa kwamba wale wafupi wote waje hapa, anajisikia vibaya, hafurahii ufupi wake. Kuna mwingine ni mrefu, kuna mwingine ni mwembamba, kila akijiangalia anasema jamani, hivi kweli wembamba wangu nitakuja kweli ninenepe kweli wembamba wangu? Anajitahidi kula, anakula, anakula, wapi? Kuna mwingine ni kibonge, ni mnene. Bwana tusaidie sana. Sasa ukiangalia mwingine ni mweupe, mwingine ni black, mweusi kabisa, typical. Yaani achana ule weusi weusi fulani typical, yaani akisimama karibu na ile black pale huwezi kutofautisha. Akicheka yanaonekana ni meno. Sasa anaanza kujiuliza, ai jamani, mimi sasa ni mweusi. Ngoja niwaambie kitu. Kuna siku moja sijui ilikuwa ni hapa, tukisema tuangalie hii kitambaa kwa saa nzima tutaanza kuboreka. Tumeelewana eh? Sasa yani mpaka macho yanaanza na kuumia. Mungu ametuumba tofauti tofauti kwa ajili ya utukufu. Yaani ukimwona mwenye kichogo pale, angalau pole dakika mbili tatu, unasema, jamani, yule kijana kichogo. Wewe mwenyewe unashangaa. Mungu anataka tushangae kwa namna hiyo. Sisi tumeona pendwa. Wewe mwenyewe sasa, jamani yeye ni mweupe, yule mweusi, yule mweusi, yule mrefu, yule mwembamba, yule mfupi. Mungu ametuumba tofauti tofauti ili tuweze kupendeza, macho yaweze kupendeza. Haleluya. Sisi tumeona pendwa. Kwa hiyo usije ukajidharau hata siku moja. Usije ukajidharau. Na usije ukajiona wewe ni wa kawaida hata siku moja. Hata siku moja. Hata kama unatembea mguu hauko vizuri, uko namna gani, mshukuru Bwana. Mwambie Bwana, madam ninaishi, ninakula, umenibariki, umeniinua, naendelea kufanya kazi, I'm happy kwa sababu umeniumba hivyo. Tumeona pendwa. Na ukiona mwenzako anakudharau, anakuona kama vile sio nani, namwambia wewe hujui uumbaji wa Mungu, hujui uumbaji wa Mungu. Haujui uumbaji wa Mungu. Haleluya. Yeah. Sasa Absalom anatajwa miongoni mwa vijana wa Daudi ambao walikuwa na sura nzuri. Na ukiona Biblia imesema kwamba alikuwa na sura nzuri, ni sura nzuri kweli kweli. Bwana tusaidie sana. Yeah. Na kuna wengine wameenda mbali zaidi.
Unakuta umeoa mke wako labda ni mnene, ni mwembamba, ana matege, ana nini. Wewe mwingine anaanza kukosoa kosoa. Hivi ulikuwa unachumbia usiku wao? Nenda huko. Ni mke wangu, ni mke wangu. Sisi tumeelewana eh? Yeah. Ni mke wako, ni mke wako, mume wako, mume wako. Sasa unapoanza kukosoa kosoa wengine, ujue unamkosoa yule ambaye amefanyaje? Amemuumba. Lakini kuna mtu mwingine ukikaa naye, kila atakayemuona, yule naye mguu wake sio umekaaje? Kila atakayemuona lazima atoe kasoro. Wewe una bahati mbaya. Una bahati mbaya. Wengine wanawaza namna ya kupata fedha, wewe unawaza kukosoa kosoa tu. Huwezi kufika mbali. Huwezi kufika mbali. Samuel wa pili 14:25. Samuel wa pili 14:25. Union Version, tafsiri ya kawaida. Absalom. Absalom. Samuel wa pili 14:25. Haleluya. Wale ambao wote tulilipiwa ada na wazazi wetu, walitununulia uniform, wakatuma na madaftari na kalamu, tukaingia darasani. Naomba tusome kwa sauti moja, mbili, twende.
Basi katika Israeli wote
Hapakuwa na mtu hata mmoja mwenye kusifiwa kwa uzuri wake kama huyo Absalom. Tangu nyayo za miguu yake hata utosi wa kichwa chake hapakuwa na ila kwake. Yaani hapakuwa na mapungufu mapungufu, maana kuna nundu hapa, hapakuwa na hiyo. Oh, haleluya. Katika Israeli wote, taifa lote la Israeli, hapakuwa na mtu aliyekuwa mzuri, jambo la kwanza, na kusifiwa kama Absalom. Oh, haleluya. Unaweza ukawa hapa kanisani tukapima uzuri kama wa Absalom. Hata hapa tu tukipima uzuri tutaanza kuibua wazuri kuliko wengine, si ndio hivyo? Kwamba huyu ni mzuri kuliko wengine. Disciples Community, huyu ni mzuri. Kuna mwanamuziki mmoja simkumbuki vizuri, lakini aliwahi kuweka shindano la watu wabaya. Alijihisi ni mbaya, akaweka, nilikuwa ni sijui ni Mkongo, akaweka shindano la watu wabaya. Nani ambaye anaweza kanikumbusha alikuwa ni nani?
Lemmy Ongala. Lemmy Ongala, Dr. Lemmy Ongala.
Remmy Ongala. Barikiwe sana. Remmy Ongala aliwahi kuweka shindano la watu wabaya, na yeye akachukua fomu ya kuwa mshiriki wa hilo shindano. Na kwa bahati mbaya hakushinda lilo shindano. Walitokea wabaya zaidi yake. Toka siku hiyo akabadilisha kauli, akasema na mimi ni miongoni mwa wazuri. Kwa kilichokuwa kinamtesa Remmy Ongala ilikuwa ni anajiona ni mbaya. Wewe unaweza ukawa unajiona kwenye kioo ni mbaya kuliko wengine. Bwana tusaidie sana. Yeah. Mbaya kuliko wengine. Na wengine wakaenda mbali zaidi, huyu ana umbo 9, huyu ana umbo 8, huyu ana umbo 7, sio ana umbo 0, si. Hayo hayana msaada kwako. Iwe namba 8, iwe namba 9, iwe 0, iwe ni namba 1, wewe umeumbwa kwa sura na mfano wa Baba yetu wa mbinguni. Haleluya. Wakikwambia ni namba 1, mwambie huyu ni Yesu. Wakikwambia wewe ni namba 9, mwambie oh, mimi nimeumbwa kwa sura ya Mungu, kwa hiyo kama ni namba 9 na Mungu ni namba 9, haina shida. Kikubali. Kikubali. Unaweza ukapoteza fursa kwa sababu ya kujikataa. Hebu jamani, hebu njoo toa ushuhuda hapa. Mnaanza kujamaa, hasa nikienda pale na ile kovu langu hapa itakuwaje kwaje? Yaani badala ya kupangilia hoja, unaanza kupangilia mwili wako, atanionaje onaje? Mashafeli. Shafeli. Bwana tusaidie sana.
Kwa maandiko yako wazi, hapakuwa katika Israeli yote. Ngoja niwaambie kitu. Ukishaona unaanza kusifiwa kwamba wewe ni mzuri, wewe ni mzuri, ni jambo zuri sana, lakini weka akili yako vizuri. Sawa? Wengi ambao ni wazuri wameenda kubaya. Wameenda kubaya. Wachunguza chunguza tu. Angalia wale wanawake wazuri warembo wao kwenye ndoa wameharibikiwa. Kilichokuja kuwagharimu ni nini? Na uzuri wao wanautumia vibaya. Unakuta kijana anaenda kumchumbia. So, hivi umenifananaje? Hivi unanifanana hivi, unaona tunaendana au? Kalia hayo tunaendana, kalia hayo hayo tunaendana, wenzao wanaolewa, wewe tunaendana, wenzao wanapata watoto, tunaendana. Mwisho wa siku nakuja kukumbuka. Oh, haleluya. Unakuja kukumbuka hakuna naye kuchumbia tena. Kwenye mahusiano kuna kitu kinaitwa flowering stage. Wale ambao ni vijana nishawahi kuwafundisha hapa. Flowering stage. Flowering stage ile ni tunasema ni ile mwanamke anakuwa amechanua, amefikia hatua ya kuolewa. Yaani kila kijana nayemuona anaona anafaa kuolewa. Tunaelewana wapendwa? Yeah. Lakini kwa bahati mbaya wasichana wengi wakishafikia kwenye hiyo hatua, wanachokifanya, kwa sababu si wanakuja wengi, si unajua huwa likichanua wadudu si wanakuja wengi nyuki si nini, wanakuja wengi sana. Kwa binti akifikia kwenye hiyo stage, wanaume wanakuja wengi sana kwa sababu amefikia umri au hatua ya kuolewa. Sasa wanavyomiminika, anaanza kuota kiburi. Yaani hajui kama amefikia huo umri, hajui kama ni hiyo hatua, yeye anaanza kuota kiburi. Yaani leo amekuja huyu, anakuja huyu, amekuja huyu, anaanza kujua yani mimi wanakuja wengi. I say, mimi ni mzuri kweli, wanakuja wengi. I say, anaanza wewe bwana sikutaki. Niache bwana, nyodo nyingi nyingi, maneno mengi mengi, kebei, kwa sababu unajua wanakuja. Sasa ile hatua ikiisha na wale wanaisha, ndio anaanza kukumbuka, anasema sasa mbona hawaji tena kunichumbia tena? Ndio hiyo unakuta kwamba mwisho wa siku anaangukia kwa yeyote yule, kwa sababu ule umri ulipofika aliutumia vibaya. Oh, haleluya. Sasa siko kwenye mahusiano, turudi hapa. Wewe ambaye unajiona ni mzuri, unasifiwa, iwe ni kwa sura, iwe ni kwa umbo lako, si tumeelewana? Kaa mkao mzuri sana, la sivyo utapotea. Tutakupoteza. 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 Kuna wengine tukienda saluni hata namna ya yule kinyozi kunyoa anashindwa anyoeje kwa sababu ya nini? Ya sura zetu jinsi zilivyo. Na sasa nikutindeje hapa? Nitinde nifanyeje? Anachanganya, haelewi elewi. Hazikaikai. Lakini kuna mwingine atazigeuza anavyozitaka yeye. Kuwa makini sana. Absalom alikuwa anasifiwa kwa uzuri katika taifa lote. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Haleluya. Haya. Na hebu chunguza tu wale ambao ni wazuri wanao ambao tupo nao kanisa. Hata sisi tunao wazuri, sio wamo wazuri. Lakini hii inatufundisha nini? Uzuri wako utumie kwa ajili ya utukufu wa Bwana. La sivyo utapotea kwenye ramani. Kwa Absalom alisifiwa zaidi kuliko wanaume wote wa Israeli, kuliko hata baba yake. Alisifiwa.
Asifiwe. Baba yako wa kiroho anaweza kuwa ni mbaya kwa sura. Anaweza asiwe anaeleweka, anaweza asiwe akivaa suti haimkai vizuri. Ushawahi kusikia mtu anakwambia hivi yule jamaa amevaa suti au amevalishwa suti? Ushawahi kusikia eh? Yeah, sawa. Lakini mimi suti yangu ya kwenye harusi iko hapo. Ngoja hata kama itakupata waonyeshe. Yule fundi alinipima kwanza, nilikuwa mwembamba kweli kweli na suti ile ilikuwa ni kubwa kweli kweli. Kwa hiyo nilivyoingia mle nikaishiamo mle mle. Sasa watoto wangu wanaangalia, wanasema baba, hii nguo ilikuwaje kuwaje? Wananicheka. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo hata kama mwenzako unaona imemfaa, ni muda anapitia, ni kamuda kadogo. Wewe Mungu amekupa shape, mshukuru Bwana kwamba nguo inakukaa. Kuna mwingine tukinunua mikanda lazima uende tena waongezee matundu, isiwe shida. Wengine mikanda inazunguka mpaka inataka kufikia nusu huku. Imezunguka shwa, haina shida. Bwana tusaidie sana. Yeah. Mtu mmoja akasema kwamba mwangalie yule kijana. Yaani amevaa, alikuwa ni mbaba, mwangalie yule mbaba. Yaani alivyovaa mkanda utazania amefunga mzigo wa kuni. Aisee, nilimkemea pale pale. Nikasema wewe amefunga mzigo wa kuni. Bwana tusaidie sana. Na ukiona una tabia za namna ile, picha, hata tukionyesha picha hapa labda ni ya siku ya wamama ya nini, tukionyesha picha hapa, kama una tabia kukosoa kosoa, jambo la kwanza unaangalia wale ambao wamevaa vibaya, wale wamevaa vizuri, na huyu amevaa vibaya. Wewe huangalii kwamba hawa watu wamependeza. Kinacho cha kwanza kukiangalia, yaani huyu eti ona alivyochanganya hii nguo, angeweka hivi kaka, ingependeza vizuri sana. Lakini pia furaha ya baba ni kuona wewe ukifanya vizuri. Haleluya. Yaani furaha ya baba ni kuona wewe umevaa vizuri, umependeza, maisha yako yanaendelea vizuri. I'm happy, najisikia vizuri kwa sababu najua Bwana anazidi kukubariki. Haleluya. Bwana tusaidie sana. Yeah. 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 Lakini kuna mtu mwingine hata amemwona labda kijana fulani amejivalia kanani kake kazuri, hata kumwambia bwana umependeza haipo. Anaingia hivi. Nikimwambia amependeza atajisikia vizuri, atajisikia anatafuta pa kupondea. Unaona, mimi nafurahia kuionyesha kwa sababu ndio level ambayo nilikuwa nayo. Sisi tunaelewana wapendwa. Kwa hiyo inatosha, sio somo langu. Haleluya. Bwana tusaidie sana. Kwa sasa kuna mtu mwingine anaogopa ogopa na. Unapofika kwenye hiyo level mshukuru Bwana. Ukiinuka mshukuru Bwana. Ukiinuka mshukuru Bwana. Na usiogope kumuonyesha mtu ulipotoka. Haleluya. Yeah. Usiogope. Mimi kuna picha moja tumepiga, unajua enzi zile kijiji ukitaka kupiga picha, unatafuta ile nguo ya maana na viatu vya maana. Sikuwa na viatu, nilipiga picha peku peku na mabaka mabaka. Kigoma kuna udongo mwekundu, mabaka mabaka. Ile picha wanaiangalia. Nilikuwa mdogo, tunaiangalia. Lakini nasema Mungu asante, ulimpa mama au baba sijui nani alipiga hiyo picha, akaituza mpaka nikakuwa nikaiona. I'm happy. Bwana tusaidie sana. Na nawaonyesha watoto wangu. Nilikuwa hivi mimi. I'm happy. Sasa kuna mtu mwingine picha za zamani ameshachana chana. Akiziongalia hivi hataki azione na kuepesha kuepesha. Ni wewe. Mungu amekuinua, Amekupeleka hatua na viwango vingine. Haleluya. Bwana tusaidie sana. Na maana inafika mahali unakumbuka kwamba kuna sehemu Mungu amenitoa. Kwa sababu Mungu amenitoa. Nikijiangalia yule yule ambaye alikuwa analala kwenye nyumba ya nyasi, mvua ikinyesha hakuna kulala, unajibanza sehemu kwa sababu utaloana. Kwamba leo hii unasimama na watu wa kutoka Canada and then you make a presentation. Unasema hii si kwa ajili yangu, hii ni kwa sababu Bwana amefanya na Bwana ametenda. Haleluya, haleluya. Yeah. Kwa wewe usijione kwamba ni kadogo, usijione kuna mahali Bwana anakupeleka tena. Kuna mahali Bwana anakupeleka tena. Wewe ukiona umevaa nguo haijakukaa vizuri, kuna muda utakuja. Bwana tusaidie sana. Kuna muda utakuja. Sasa kuna kisa ambacho kilitokea cha Absalom, akaamua kumuua ndugu yake. Tunaanza kuona tabia za Absalom. Sasa alikuwa ni mzuri, anasifika, ana umbo zuri, watu wanamsifu. Hiyo ilikuwa ni karakta ya nje. Sasa tunamwangalia Absalom wa ndani. Oh, haleluya. Absalom wa ndani. Absalom wa ndani alikuwa na roho ya mauaji. Is a killer. Alimuua kaka yake Amnon, akasifiwa kwa uzuri na taifa lote la Israeli. Daudi akapendwa, hakusifiwa kwa uzuri, yeye alipendwa kwa kuwa alitoka na kuingia mbele yao. Sasa kufupisha story, baada ya kuwa nenda 17 tuone kidogo hapo. Kisha Sauli akamwambia Daudi, tazama binti yangu mkubwa Merabu huyu nitakupa wewe ili muoe, ila na wewe uniwie hodari wa vita. Okay, sasa hizi stories ziliendelea. Baadaye tunamuona kwamba watu wa Israeli wakaanza kumuimba Daudi kwamba Daudi ameua makumi elfu, Sauli ameua maelfu. Tunaona Daudi akaingia vita na mfalme. Sasa baada ya kuwa Absalom amesifiwa na taifa lake lote la Israeli kwa uzuri, alianza kufanya vitu ambavyo havifai. Namba moja nikasema kwamba alikuwa na tabia ya uuaji, na ndio maana alimuua Amnon ambaye alikuwa ni kaka yake, baba mmoja mama tofauti. Alimuua. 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 Kwa nini alimuua? Ni baada ya kuwa Amnon amembaka Tamari ambaye alikuwa ni dada yake na Absalom. Sasa pale kuna somo tunajifunza. Tunamwona kwamba baada ya kuwa Amnon amembaka Tamari dada yake, Absalom alikaa kimya ndani ya miaka miwili bila kuzungumza chochote, bila kusema chochote. Ngoja niwaambie kitu. Ukiona umekaa na mtu ambaye mko kwenye vikao hasemi, una maoni gani? Una nini? Una nini? Ujue kuna vitu ambavyo anavipanga ndani ya moyo wake na hataki awashirikishe hayo mambo. Hataki kabisa. Na dalili mojawapo ya mtu kutaka kuondoka kanisani, unamwona kabisa hata ushiriki wake wa kwenye vikao unaanza kupungua. Namna ya kutoa mawazo kwa wenzao yanaanza kupungua. Mwanzoni alikuwa na shauku ya kuchangia hoja ili kazi ya Bwana isonge mbele, lakini ghafla unaanza kuona hashiriki kwa chochote kile. Mama fulani, una wazaje? Hivyo hivyo tu, yaani mlivyowaza ni hivyo hivyo tu. Mr. Fulani, una wazaje? Mimi naona mawazo yenu yote ni sawa tu, haina shida, tutafanya. Ujue kuna shida. Mwanzoni ataanza kuwa anatoa taarifa ya kwamba leo sitakuwepo kwenye ibada, leo nimesafiri. Itaenda, itaenda, utaanza kuona ataanza kutoa taarifa.
Ananyamaza kimya peke yake. Absalom. Absalom alikaa ndani ya miaka miwili, baadaye akatengeneza mpango wa kumuua kaka yake Amnon. Pamoja na kwamba Absalom alikuwa ni mzuri sana, lakini ndani mwake kulikuwa na roho ya kisasi, roho ya uuaji. Bwana tusaidie sana. Yeah. Hiyo ilikuwa namba moja. Namba mbili kwa Absalom. Absalom alitengeneza mapinduzi ya kumpindua baba yake mzazi. Absalom alianza kutengeneza mazingira ya kumpindua baba yake mzazi. Tuna kitabu kinasema baba wa nini? Baba wa kiroho. Baba yake wa kiroho akatengeneza mbinu na mikakati ya kumpindua. Na mbinu mojawapo aliyoanza kuifanya, alikuwa akiamka asubuhi na mapema, anasimama kwenye lango la kuingilia, anaanza kuwahudumia wale wana wa Israeli. Anawasalimia kwa heshima, anawanyenyekea, anawauliza yeye kuna shida gani? Alafu anaambia, yani mimi ningekuwa ndo mfalme wenu, ningekuwa ninawahudumia vizuri. Ukishaona moyoni mwako umeshaanza tabia ya kusema mimi ningekuwa ndo mwenyekiti wenu, hii idara ingesonga mbele, una tatizo. Wewe ni Absalom. Bwana tusaidie sana. Mimi ningekuwa ndo katibu wenu wa vijana, tungeenda mbali zaidi. Anaanza kusema, hasemi kwenye kikao rasmi, anaanza kusema sema kwa watu, kusema sema kwa watu. Watu wengine wanasema ila ni kweli bwana, tunakuona na uwezo, hey, wanaanza kusifia. Lakini ukishaona umeanza tabia za namna hiyo, wewe ni Absalom. Bwana tusaidie sana. Ushawahi kuzungumza na kina Absalom? Ushawahi kuzungumza naye kwenye taasisi, kwenye nini? Hujawahi kusikia kama mtu alisema mimi ningekuwa ndo bosi wenu, hapa mama angebadilika, hapa ni hapa mama angekaa vizuri. Huyo ni Absalom. Unazungumza na Absalom. Bwana tusaidie sana. Mimi ningekuwa mhasibu wenu, hakuna hata mia ambayo ingepotea. Mpe uone Absalom. Mpe uone Absalom. Alianza kuteka mioyo ya watu, mioyo ya watu. Anazungumza na huyu, anazungumza na yule. Na ndio maana kwenye maisha yetu huwa tunakutana na kina Absalom wengi. Kwa jifunze kutoka kuwasikiliza akina Absalom ili uweze kusonga mbele. Yeah. Jifunze. Jifunze. Hata kwenye idara zetu humo akina Absalom wao wapo. Wanakushawishi shawishi tu. Sasa sema sasa, yani kwanza tungebadilisha mwenyekiti mwingine, tungebadilisha katibu mwingine. Kwanza yule katibu wa kanisa yule tungembadilisha tukapata katibu mwingine. Wewe ni Absalom. Kwa ukishaona kuna mtu anakuja anaanza kuambia sentensi za namna hiyo, mwambie kwamba okay, jina lako ni nani? Mimi naitwa Yusufu. Wewe sio Yusufu, wewe ni Absalom. Bwana tusaidie sana. Mimi naitwa John. Wewe sio John, wewe ni Absalom. Kwa sababu ndani mwako kuna Absalom ambaye anaishi mpaka leo. Anakusumbua. Absalom. Mkikwe mwambie una ndani mwako kuna Absalom. Bwana tusaidie sana. Yeah. Leo unakuta idara inahangaika, unakuta kanisa inahangaika kwa sababu ya kina Absalom wamejificha mle.
Wanaibuaibua vimaneno maneno tu. Hey, unajua Bwana, hawa viidara, hawaendi ofisini kwa mchungaji, hawaendi kwa katibu wa kanisa, hawamfuati mwenyekiti muhusika. Wamesimama pembeni mlangoni. Absalom alisimama kwenye mlango wa kuingilia kwenye ikulu ya baba yake Daudi. Kwa hiyo akawa na washawishi watu. Mpaka leo hii kuna watu wanasimama pale. Njoo nikwambie kidogo. Hivyo leo umemwelewa mwenyekiti kweli? Wakati tunazungumza hapa umemwelewa huyo? Naona kama vile ana changamoto. Alafu wanajitenga tenga wao wenyewe tu. Yaani Absalom. Na ukishaanza kuona ameanza sentensi za namna hiyo, mwambie wewe ni Absalom. Wewe ni Absalom. Bwana tusaidie sana. Yeah. Absalom alisimama pale getini, anawashawishi watu. Anawashawishi watu. Hivyo kiongozi wa church group unamuelewa kweli? Kama vile anaongea kama vile sio ana scratch scratch vile, hivi unamuelewa kweli? Wewe ni Absalom. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana. Ninakataa roho ya Absalom katika kanisa hili katika jina la Yesu. Haleluya. Usiwe na roho ya Absalom. Ukisikia ndani ya moyo wako inafukuta, unajua inaanza kufukuta, sema, mwambie, sema, mwambie, sema. Unasema okay, nimekusikia wewe ni Absalom, ninaondoka hapa, naenda kwanza pembeni kupunga upepo ili nisije nikasema mbele za watu. Sio, unaelewa? Kuna ndugu mmoja tulikuwa tunafanya kazi moja sehemu fulani. Yule kila kikao lazima wataenda kinyume na boss. Kila kikao. Mimi baadaye nikamuita, ambaye tatizo lako una Absalom ndani mwako, ndio maana hamuivi pamoja na huyu boss. Akasema sasa mimi wakati mwingine najizuia lakini nashindwa, yani linafukuta, najikuta nanyosha mkono, mwingine mwingine anasema nyamaza kimya, lakini nafukuta. Anayefukuta ni Absalom, ndiye anayefukuta. Sisi tumeona pendo. Nikamwambia ili ikusaidie, ukiona ninafukuta, toka nje, nenda nje, nenda nje. Ukirudi hiyo mada imeshaisha na wewe hujasema chochote, utakuwa uko salama. Absalom. Mwenyekiti, angalia mkono hapa. Absalom. Mwenyekiti hujaniona, katibu hujaniona. Absalom. Bwana unasikia sawa, karibu mama, hebu unasemaje? Mimi naona kwa kweli anapayaya maneno magumu, maneno machungu yanaumiza viongozi kwa sababu ndani mwake kuna Absalom anaishi. Toka kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Hatuwezi kuwa na kanisa ambalo ndani mwake kuna maabsalom. Hatuwezi kusonga mbele. Never ever. Absalom. Baba wa nini? Yeah. Wa kiroho. Baba wa kiroho. Ndio utaanza kusema hasa. Yeah. Kazi ya baba ni kufundisha. Haleluya. Kazi ya baba ni kufanyaje? Hebu niwekee Mithali 1:8 hapo. Watu wengine wanaweza sielewe hapo. Absalom. Na mimi nachukia kuishi na kina Absalom. Hatuwezi kusonga mbele. Hatuwezi kwenda mbele. Absalom. Mithali 1. Haleluya. Hebu tuangalie hapa. Anasema hivi, mwanangu, mwanangu, mtoto wangu, yasikilize mafundisho ya baba yako. Yasikilize mafundisho ya baba yako. Absalom. Kama wewe unajua mimi ni baba yako wa kiroho, sikiliza mafundisho anayoyafundisha. Haleluya. Sikiliza mafundisho ninayokufundisha. Ukimwona Absalom anakuforce unyoshe mkono uzungumze mama ambayo hayafai, kimbia, mwambie hapana, leo sisemi, leo unanyamaza Kimya. Leo nawatia moyo. Absalomu hawatii moyo. Hawezi akanyosha mkono akasema kwa kweli viongozi wa vijana mnafanya kazi kubwa sana, Mungu awabariki sana. Huwezi kusikia tena akinyosha mkono ni kosoa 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 kosoa. Absalom. Yeah. Hawezi kumtia mtu moyo. Absalom ni mishale tu. Ashwa. Sasa unakuta pale katibu anaanza kujikanyakanyaga, nimeliweza, Toa majibu, toa majibu, tunasikiliza majibu, tunasubiri majibu hapa, toa majibu. Absalom akiona hajaridhika, anamrithisha mwingine, Absalom. Hebu uliza swali hili, kimemo kinaandikwa. Hebu uliza hivi. Uliza hivi. Uliza hivi. Anampenyezeshea. Absalom alisimama wapi? Mlangoni, akiwashawishi wale waliokuwa wanakuja kwa baba yake wa kiroho, kwa baba yake mzazi, wasiweze kufika kwa baba yake. Na wale watu wakaanza kumuelewa Absalom. Washawishi. Jambo lingine alilofanya Absalom baada ya kuwashawishi, alimpindua baba yake wa kiroho. Baba yake alimpindua. Kilichokuja kutokea ni nini? Absalom baada ya kuwa ameikamata mioyo ya wale watu, akafanya mapinduzi, na baba yake aliyemzaa, baba yake aliyemuombea, baba yake aliyempa nafasi serikalini kwenye uongozi, huyo huyo akakimbia ikulu kwa sababu ya mtoto wake. Bwana tusaidie sana. Wewe usiwe ni sababu ya mtu kujiuzuru kwa sababu wewe umesababisha jiuzuru. Usimkimbize mwenyekiti wa vijana kwenye idara. Usimkimbize. Una hoja ya msingi, ilete ofisini. Tunaelewa pendwa? Unaona kuna mambo hayakai vizuri, mlango wa mchungaji uko wazi, nenda ofisini, mwambie baba, samahani kidogo, mimi naona kwenye uongozi kuna A B C D nakeleka. Baada ya hapo kuna neno la hekima ambalo litazungumzwa na baadaye mambo yatasonga mbele. Tuko hapa kurekebishana na kusonga mbele, hatuko hapa kwa ajili ya kutawanyikana. Wewe usiwe ni miongoni mwa watu ambao utawatawanya wengine kwa sababu ya kuwakusanya wengine na kutengeneza umoja na kushikamana na kwenda wote mbinguni. Haleluya. Yeah. Tumekusanyika hapa twende mbinguni. Hatujakusanyika hapa kunyoshana vidole. Haleluya. Sio kwamba nasema haya yanatokea, kama yanatokea sijapata hizo taarifa, lakini nasema haya ili kama kuna tudalili twa namna hiyo anze kutuondoa. Kwa sababu gani? Hatutafika wote mbele. Na mimi nikianza kusikia sikia na sikia sikia na uje ofisini kuniambia, nitakuita. Nitakuita. Nitakuita ofisini. Nitakuita. Haleluya. Na uzuri Mungu aishanisaidia, sinaga ile ya kumpaka mpaka mtu mafuta. Nitakueleza wazi kabisa kwamba wewe unakokwenda una roho ya Absalom. Sasa kama unataka kutubu, tubu. Ila unakoelekea ni kubaya zaidi. Wewe haukusanyi, unatawanya. Absalom. Absalom. Kuna kitu kimekukera kwa kiongozi, nenda kwa mchungaji, nenda kwa katibu, mweleze, bwana, mimi naona kuna A B C D D D D D D. Na mimi uzuri Mungu ashanisaidia. Ukinieleza jambo lako hutalisikia kwa mtu yeyote yule. Tutalizungumza ofisini, litaisha. Haleluya. Bwana tusaidie sana. Yeah. Alifanya hivyo. Akafanya mapinduzi. Kwa nini? Kwa sababu yote aliyoyafanya alikuwa anatafuta nafasi. Na ukiwaangalia watu wenye matabia ya namna hiyo, ni watu ambao wanataka nafasi.
Anataka kutawala. Anataka kutawala. Kwa hiyo anafanya figisu, anakonga mioyo ya watu ili mwisho wa siku yeye ashike ile nafasi ambayo yule mtu amemuondoa. Haupati nafasi kwa kumtoa mtu kwenye nafasi yake, unapata nafasi kwa kukaa wewe pamoja na Mungu wako vizuri. Haleluya. Hata makazini kule usije ukatengeneza figisu mwenzako atoke kwamba utapata nafasi. Never ever. Hayaendagi hivyo. Utapotea. Utamfanyia figisu, yule mtu ataondoka, ataletwa mwingine, wewe utabaki vile vile. Naye atakuja utamfanyia figisu, ataondoka, wewe utabaki vile vile. Matokeo yake ni nini? Unasema sasa mimi naomba kuhama hii ofisi, naomba kuacha kazi. Kwa nini? Kwa sababu mbinu zako zote zimefeli. Haleluya. Na mimi kwa kweli Absalom akisema ya kwamba sasa mimi nataka niondoke hapa Israeli nikakae mbali, nitafute kanisa lingine, mimi nataka nitoke hapa niende nikatafute kanisa lingine, na unewe ni Absalom. Nasema Bwana asante, Mungu akutangulie huko unako kwenda, ila ukienda kule usiwe Absalom, kwa sababu utatangatanga makanisa mengi. Absalom alienda kinyume na baba yake, baba yake aliyemzaa, baba yake aliyemuombea, baba yake aliyeenda kumuona wakati anaumwa, baba yake ambaye alishirikiana naye kwa ukaribu sana, lakini kwa sababu ya uchu wa madaraka akaamua kumpindua na baba yake akakimbia. Ngoja niwaambie kitu. Baada ya kuwa Daudi amekimbia, kuna zaburi alizoziandika. Anasema, nijapopita katika uvuli wa mauti, Bwana yupo pamoja na mimi. Hata kama utafanya hivyo, bado Bwana yuko pamoja na yule mtu katika jina la Yesu. Haleluya. Yuko pamoja na yeye. Baada ya muda kidogo, tunamuona Daudi anarejea kwenye hema lake, na yule Absalom akawa amepoteza maisha. Utapoteza maisha, utapoteza vitu vyako, utapoteza miradi, utapoteza mtaji, utapoteza ndoa yako, utapoteza vitu vya thamani kwa sababu ya roho ya Absalom. Roho ya Absalom imejaa upotevu. Wewe unasigina, hey. Unaona unafika nyumbani unakuta mwanamume naye ametuna, hey, wewe mwanamke wewe, njoo. Na usi ulikuwa unaamrisha kule. Absalom. Unamweleza mume wako hoja au mke wako hoja, unaeleza unaeleza unaeleza, sababu sitaki wa ujinga. Na wewe kumbuka kuna mahali ufanyeje? Ulisigina. Jamani vijana wenzangu, naona huyu mwenyekiti anatuchezea sana huyu. Anatuchezea sana huyu mwenyekiti. Hivi kweli unaweza ukamsema kiongozi wako kwenye kadamnasi? Kiongozi anayekuongoza. Sema Absalom. Yeah. Sema Roho Mtakatifu, naomba unisaidie nisije nikawa na roho kama ya Absalom katika jina la Yesu. Amen. Usije ukawa na tabia kama ya Absalom, mbaya sana. Mbaya sana. Absalom, mbaya sana. Na usije ukakubali ukashawishika ukaungana na Absalom. Wale wote ambao waliungana na Absalom walipotea. Wale walioungana na Kora walipotea. Si unakumbuka? Walioungana na Kora walipotea. Walioungana na Absalom walipotea. Miriam pamoja na Haruni, tunaona Miriam alipata ukoma akapotea kwenye ramani. Kwa nini? Kwa sababu waliinuka kinyume na mtumishi wa Bwana, waliinuka kinyume na kiongozi wao. Bwana tusaidie sana. Yeah. Absalom.
Haleluya. Absalom. Isije ikakutokea. Hakikisha kwamba haya ambayo nimeyafundisha kwa habari ya baba wa kiroho, naomba yafanyie kazi, yatakusaidia sana kwenye maisha yako. Uwe hapa au umeenda sehemu nyingine, yatakusaidia sana sana, sio kidogo, sana. Lakini ukiamua kuyapuuza, mwanangu, yasikilize mafundisho ya baba yako. Ukiamua kuyapuuza na kuyasigina, na unajua kuna wengine mpaka hapa niko naongea hapa wako na yasigina. Ameweka hapo chini anasema, baba wa kiroho namna gani bwana, atajijua mwenyewe. Kale kawe, anasigina. Wapo ambao wanasigina kina Absalom, wanaweka pamba masikioni, hataki kusikia na kusikizisha katika jina la Yesu Kristo. Amen. Haleluya. Yasigine yafanyeje? Asante sana. Pole. Yasigine yafanyeje? Ila Roho Mungu ni mwaminifu. Utakaponyosha mkono unataka kusema mama maya yafai, Roho Mtakatifu akukumbusha ya kwamba wewe ni Absalom, nyamaza kimya. Haleluya. Ikusaidie sana kwenye maisha yako. Baada ya kusema haya, Mungu wa mbinguni akubariki sana. Mungu wa mbinguni akutunze. Mungu wa mbinguni akuinue. Mungu wa mbinguni akuepushe na kina Absalom. Mungu wa mbinguni akuepushe na kina Kora. Mungu wa mbinguni akuepushe na kina Haruni na kina Miriam. Ukawa ni mtoto mzuri katika jina la Yesu. Ukawa ni mtoto mtiifu katika jina la Yesu. Ukawasikiliza na kuwatii viongozi wako katika jina la Yesu. Na kama iko hoja, basi ipeleke mahali panapohusika ili kuleta umoja ndani ya kanisa katika jina la Yesu. Usiwe ni mtu wenye maneno maneno. Usiwe ni mtu wa kuchonganisha chonganisha. Usiwe ni mtu wa kuharibu haribu watu wengine. Iwe ni sababu ya wewe kuwakusanya watu na kuwapeleka viwango vingine, na utaziona na kupokea baraka za Baba yetu wa mbinguni. Amen. Haleluya, haleluya. Bwana apewe sifa sana. Ile Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza 4:15. Wakorintho wa kwanza 4:15. Oh, haleluya. Wakorintho wa kwanza 4:15. Wakorintho wa kwanza 4:15. Maandiko yanasema hivi: kwa kuwa ijapokuwa mna walimu 10,000 katika Kristo, walakini hamna baba wengi. Tunaelewana? Hamna baba wengi. Maana mimi ndimi niliyewazaa katika Kristo Yesu kwa njia ya Injili. Unahitaji kumheshimu baba yako wa kiroho. Anakuombea, anafunga na kuomba kwa ajili yako, anapeleka hoja mbele za Bwana kwa ajili yako, anakufariji na kutia moyo, kwa sababu yeye ni baba yako wa kiroho. Usije ukathubutu kumnyoshea kidole baba yako wa kiroho. Haleluya. Usije ukathubutu kumfanya baba yako wa kiroho akasirike. Haitakusaidia. Haitakusaidia. Naomba tusimame.